Kwa mfano Abdallah Saidi Ali Lanso amekuwa na performance nzuri sana, watu wanavutiwa sana, hata mchezo dhidi ya Yanga tuliona na wengi walifika mbali wakasema kwamba tulitamani awe nyota wa mchezo.
Abdalla Said Lanso. Super. Alafu sasa hivi ukinani sasa hivi ukimwongelea Lanso, usiongelee tu Lanso, sema mchezaji wa kimataifa wa Tanzania.
Kaitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza hiyo,
Mchezaji wa kimataifa wa Tanzania.
Taifa Stars.
Abdallah Said Lanso. Mmoja wa watu ambao sijai kujutia. Mimi unajua nilienda Zanzibar kumfanyia photoshoot. Ile 60,000 yangu ya nauli haijaniuma hata kidogo. Yaani nikikaa hivi nasema da, kijana wangu kazi unaifanya. Nilikaa naye Zanzibar masaa 4 tunapiga picha kuzalisha ile video yake ya utambulisho. Na anachokifanya sasa hivi hata sijutii kwa nini nilienda Zanzibar. Lakini sio Lanso tu, muangalie Hans Masudi Msonga, yupo kwenye kiwango bora. Kuna beki mmoja sema bongo hii, si mpaka ucheze Kariakoo ndo unakuwa mchezaji mzuri. Kuna mtu anaitwa Juma Shemvuni. Yule baba kitasa. Yule baba kitasa. Yaani yule ubora wake. Mwenyewe anapenda kumtaka John Terry wa Makolola Tanga. Anatokea Makolola, bonge moja la kitasa. Juzi alizima kweli kweli. Alafu ana kauli moja ananiambiaga chuku chuku chukwe. Steka anapokuja ndio hivyo nitavompokea. Juzi unaambiwa Dube out. Sijui nani out. Sijui nani out. Wakaingiza watu wengine.
Kwamba sijui nani wajui majina au,
Sijui Baleke sijui. No shoot on target. Aziz Ki ndo angalau alipiga shoot off target. Juma Shemvuni.
kwa hiyo walisumbuka sana Yanga.
Pale nyuma pale defense line yetu Hans Masudi, Juma Shemvuni, Lanso pamoja na Salum Stopa walipiga kazi kubwa sana sana. Ukija wapiga kazi kubwa sana, ukija katikati sasa. Kenny Ali Mwambungu, Pasco Musa Mambi walipiga kazi iliyotukuka. Lakini juu vijana wetu waliendelea kuwachachafya kina Ibrahim Mao. Vienga vienga vile vitu vya sikukuu. Unajua Mao ana vitu vya sikukuu vingi.
Vya sikukuu ndo vinakuwaje?
Yaani vitu vya sikukuu vile udambwi udambwi ule. Udambwi udambwi unaujua? Mtu kala tobo, mtu kala kanzu. Hivyo vitu anavyo vingi
Sasa mbwembwe nyingi, unafika kwenye goli unachana nyavu.
Nafasi, tulipata nafasi, bahati mbaya tulishindwa kuziconvert kwa mabao. Lakini watu walifurahi ule. Unajua sometimes kwenye mpira sio tu magoli. Yaani kuna moment mna enjoy kuwa sehemu ya uwanja wa mpira. Zile movement za wachezaji, vile viudambwi udambwi vinawafanya nyie mnaburudika. Kwa hiyo Mao ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao tuko nao kwenye timu. Lakini sio tu Mao, Jinze Inbana, wote walikuwa na mchezo mzuri siku ile.
Sawa, kwa kutizama ligi mwenendo unavyokwenda unaionaje?
Mwenendo unakwenda vizuri. Sisi bado hatujakata tamaa kwamba sisi tuko nafasi ya 12. Sisi tunaamini tunaendelea kupush. Kuna michezo 24 imesalia kama nilivyokuambia. Kwenye michezo 24 tunaamini kuna alama nyingi ambazo tutazipata. Hasa katika dimba letu la nyumbani la KMC Complex, juu moto chini moto. Watu wataenjoy.
Umekuwa na utani mkubwa sana na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza, mwanao sana. Mlichoambia mna jambo lenu mnakuja nalo, lakini mpaka leo hatujui sijui nini nini chuma, sijui kitu gani gani mfuko wa chuma, lakini mpaka leo hatujui nini ambacho kinaendelea.
Mfuko wa chuma.
Hussein Masanza juzi aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba ana imani kwamba msimu huu yani inawezekana kabisa kuzipindua Kariakoo, timu za Kariakoo kwa maana Simba na Yanga kwenye ubingwa. Wewe imani yako ikoje? Uko naye sambamba au wewe kidogo unajengua unajiweka pembeni?
Alafu unajua Masanza sometimes anakuwa na akili. Ile statement ilikuwa statement yake kubwa sana. Yaani alichokisema ni uhalisia. Sio kwamba hiki kitu kinahitaji jitihada za ziada kuhakikisha ubingwa hauendi Msimbazi wala Jangwani. Jitihada za ziada. Azam wamejaribu kupush, kupush, kupush. Mwaka jana waliishia nafasi ya pili. Hiyo ni dalili ya kwamba na wao wako kwenye hizo effort za kuhakikisha ubingwa unahamia labda Chamazi. Lakini sisi pia KMC tunatamani siku moja tufanye paredi ya mitaa ya Kinondoni, Bunju, Masaki, Oysterbay, huku Sinza, Mwenge, Makumbusho. Basi linapita lina kombe la NBC Premier League KMC ndo tumechukua. Hayo ni matamanio ya kila afisa habari kwenye ligi kuu. Yaani timu yake ambayo inashiriki ligi kuu, hayo ndio matamanio ya kila afisa habari, kila kiongozi. Lakini haiwezi kuwa tu hivyo bila kuwa na jitihada za ziada. Jitihada ni kuanzia kwenye uwekezaji. Sisi tumeanza na uwekezaji wa uwanja. Lengo watu wakija hapa tukusanye alama za kutosha. Mimi namuelewa Masanza kwa aina ya usajili ambao wameufanya. Unaweza kusema inatosha kusema yeye yupo katika mbio za ubingwa. Na uzuri ameanza kushinda michezo minne mfululizo, mchezo wa tano akasuluhu. Kwa hiyo na uzuri ana technical bench nzuri chini ya Mwalimu Patrick. Kwa hiyo ni waendelee kuhamasishana, kila kitu kinawezekana. Leicester City wamewahi kufanya hivyo.
Lakini pia niliongea pia na rais wa Fountain Gate Makao, naye akanambia timu yetu mwaka huu ndo surprise ya Premier League. Tunaweka msimu huu tunayo tukawa mabingwa. Kwa kila mtu anaamini kwenye ndoto zake. Makao unamfahamu, ni moja viongozi ambao wana ndoto kubwa sana kwenye maendeleo ya mpira wa Tanzania. Kwa alivyoniambia statement nikamwambia boss, ngoja tuone. Kwa hiyo hata sisi management yetu inatamani hizo success na tunaamini vitu vinakwenda taratibu taratibu, vinakwenda taratibu. Mwisho wa siku itakuwa ubingwa sio lazima uende Kariakoo. Ubingwa unaweza kubaki Kinondoni, unaweza ukaenda sio Singida. Kuna sehemu unaweza ukaenda.
Kwa nini sio Singida?
Timu ya mimi sije timu ya Masanza ile ubingwa, mimi nitalala wapi?
Haiwezekani.
Hiyo fulana ito wapi? Wala wenye hilo Masanza simuungi mkono kwa sababu najua nitapata shida. Ziko timu ambazo zinachukua ubingwa kama KMC. Yaani ubingwa ni kama vile wa Dar es Salaam vile.
Sawa. Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na yeye akasema ndoto ya maafisa habari wengi ni kuwa kama yeye.
Kwa kama yeye kwenye
Unaona ndoto kuwa msemaji kama Ahmed Ally?
yaani kuaje sijaelewa.
Vile alivyo yeye, kwamba maafisa habari wa timu zote wanatamani kuwa kama yeye, alichokiandika yeye.
Yaani nataka nijue kwenye nini?
Si usemaji wa timu?
Kuongea. Mimi siwezi kuongea kama yeye. Yeye ana style yake ya kuongea na mimi nina style yangu ya kuongea. Yeye anafanya vizuri sana kwenye style yake na nature ya timu yake. Na mimi pia nafanya vizuri kwenye nature ya timu yangu kwa sababu ni timu ya halmashauri. Lazima nifuate protocol za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Ile yeye kwa sababu ni timu ya wanachama, yuko huru kuongea chochote ambacho anaweza kukiongea. Lakini naheshimu kazi yake, lakini sijawahi kuishi kuwa kama yeye.
Ila posti yake uliiona?
Hata sikufuatilia.
Ukusikia?
Wala.
Wala utamani hata siku moja kuwa kama yeye, kama ambavyo yeye anasema.
Wala sijawahi kutamani chochote.
Kuwa kama Ally Kamwe.
Ally Kamwe naye anafanya vizuri kwenye kazi yake, ila yeye Ally Kamwe, mimi Khalid. Ni watu wawili tofauti, siwezi kuwa kama yeye. Lakini na appreciate ambacho anafanya. Sana anafanya kitu kizuri sana. Ila namkubali zaidi kwa sababu ni mtu ambaye mkipigana simu tunakuwa na ushirikiano mzuri, tunashauriana. That reason hata mechi yetu ya juzi ilikuwa na vibe nzuri kuanzia kabla ya mechi na baada ya mechi. Tulitengenezea mazingira ile mechi kuwa nzuri zaidi kuanzia kwenye press conference, namna ambavyo tulifanya mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye uwanja, mechi ilikuwa nzuri. Kwa ni mtu ambaye ana appreciate kazi za watu, lakini pia mimi na appreciate kile ambacho anakifanya.
Ally Kamwe huyo. Sawa, Chukuchuku, kama una lolote la kuzungumza na wana Kinondoni.
Sasa kesho wana Kinondoni naomba wajitokeze kwa wingi kuja kuhakikisha wale Super Nkulukumbi kutokea wanaita Misenyi Kagera hawatoki hapa. Waje watupe nguvu. Yaani performance ambayo tulionyesha dhidi ya Yanga tutaonyesha mara 10 dhidi ya Kagera Sugar. Kwa waje kwa wingi. Na uzuri viingilio vyetu ni rafiki kabisa. Unajua lengo la manispaa kuanzisha timu ya mpira ni kwa ajili ya kutoa kwanza service, kutoa ajira kwa vijana ambao wataajiriwa kama wachezaji, technical bench na viongozi. Sawa, kutoa ajira. Lakini ukienda kutoa ajira ni kutoa burudani, yani kutoa service. Service sisi ni kutoa burudani. Wananchi wa wilaya ya Kinondoni waje kupata burudani ya mpira wa miguu kutokea kwenye klabu ya timu yao ya manispaa ambao wanalipia kodi. Kwa hiyo viingilio tumeweka bei rahisi. Tunashukuru wanalipa kodi vizuri. Kwa hiyo kama wanalipa kodi vizuri, tumeona tusiwaumize kwenye viingilio. Viingilio vyetu sio kausha damu.
Kausha damu tena.
Yani hapa viingilio sio kausha damu.
Mbona inakuwaje?
Wewe ni mshabiki akanunua jezi 40,000, 35,000. Kiingilio unamwekea 20,000. Huyo mtoto anajua kama kala au? Lakini sisi viingilio vyetu ni buku hizi, buku 3 kwa buku 5.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.